Yes, bane warigwan kama kawa kama kawizi I go by the name of Robi_27. Nasomeka hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram, so cha msingi wewe ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama kengele, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Biguza TV bana. Huko mjini Instagram mambo yameendelea kupamba moto kutokana na peji moja ambayo ni maarufu sana huko mjini Instagram inayojulikana kwa jina la Udaku TZ, ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 2.6 wakiwa wamewafollow watu 36, wanajulikana kwa jina la Udaku TZ. Hii ni personal blogs bana, wanajiita chimbo la habari motomoto hawa. Hawa watu bana wameingia katika drama moja kubwa sana ya kinyama sana baada ya kuposti picha moja ambayo ilikuwa imeandikwa swali la kizushi: msanii kuvaa hereni za kike, kusuka nywele, mbinjuo, huo ni ujanja au ushamba? Alafu akamposti mtu mzima ambaye anakwenda kwa jina la Harmonize, star maker wa nyimbo ya Ushamba. Lakini baadaye muda sio mrefu mtu mzima Harmonize aliweza kuwadondoshea ngumi za kutosha, yani kuwadondoshea majibu ambayo yamewafanya washabiki wengi wa Harmonize, washabiki wengi wa peji hiyo hapo kuendelea kuriposti. Mtu mzima Harmonize aliweza kuandika, umri wako ni mdogo sana, kwa nini unakubali kubebeshwa mzigo wa chuki? Pia utahimili, maana mie ndiyo kwanza naanza safari. Kama aliyekutuma inamshindwa, wewe utaweza? Akaweka alama question mark, nikizungumzia alama ya viurizo bana. Akaandika, aliendelea kuandika kwamba uliambiwa usiposti kabisa picha zake apotee, naona imekushinda, unaposti vile vya kuchafua ambavyo mwanzoni walikukataza wakakwambia unanipa promotion. Na akaweka emoji za kucheka mtu mzima Harmonize. Akaendelea kwa kuandika kwamba uoni kama unawadisappoint wenzako, usinipe promotion kaka, kaa kimya kama mwanzo. Aliweza kuandika mtu mzima Harmonize ambaye yeye kwa sasa hivi ni star maker wa nyimbo ambayo inakimbiza kinoma noma East Africa, inajulikana kwa jina la Ushamba bana. Mtu mzima Harmonize kawaijia juu peji hapo, lakini peji hiyo hapo hakutaka marumbano, wakaamua kukaa kimya. Mbali na hivyo, washabiki wengi wameweza kupata hisia na kuweza kuachana washikaji ambao wanamiliki blog hii hapa na peji hapa ya Instagram na kuweza kuambia kwamba waache shobo na mtu mzima Harmonize. Lakini kwa mujibu wa taarifa za karibu zinasema kwamba mtu mzima Harmonize amedondosha komenti hiyo ikiwa kama ni dongo liweze kuwafikia watu ambao walikuwa zamani wana manage mziki wake. Nazungumzia timu nzima ya Wasafi, WCB kwa ujumla, kwa maana wanaonekana mwanzoni waliweza kumpiga pini mtu mzima Harmonize asiweze kutoa ngoma, yani akitoa ngoma basi peji ile pale ya Udaku TZ isiweze kumpromote bana, usio bana. Ilikuwa ni story ambayo imetrend kinoma noma, so unaweza ka drop comment yako hapo chini. Unaona wapi mziki wa bongo design kama umekuwa na uadui wa kutosha, au unaona hivi vitu vinasogeza mziki wetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma bana. Langu jina mimi naitwa Robi_27, nasomeka hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma.